Habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV, ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa murwa na barabara ya wewe kupata habari, burudani, lakini pia kujulishwa matukio tofauti tofauti. Ili kuungana na watu kibao ambao ni sehemu ya familia ya Hatua TV, bonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha gusa alama ya kengele itakayokujia. Lakini pia usisite kutufuata katika mitandao yetu ya kijamii, Instagram Hatua TV na Facebook page yetu Hatua TV. Moja kati ya kitu ambacho unaweza kukubaliana na mimi ni kutoa pole kwa mwanadada Zuchu juu ya masuala haya ambayo amekuwa akiendelea ndani ya siku mbili hizi. Inajulikana na inafahamika wazi kwamba weekend hii Zuchu pamoja na Diamond Platnumz ndio wasanii pekee waliokuwa nominated katika tuzo za Trace Music Awards zilizofanyika pale Kigali, Rwanda siku ya Jumamosi, na zilikuwa ni sherehe kubwa, lakini licha ya kuwa nominated pia Zuchu pamoja na Diamond Platnumz walipewa nafasi ama walipata nafasi ya kutumbuiza katika jukwaa hilo. Habari ilianza kuwa mbaya kwa Zuchu tangu mapema kabisa alipokuwa anaanza safari yake ya kuelekea huko Rwanda ambako alitakiwa kufanya performance. Alitujulisha awali kwamba moja kati ya kitu ambacho kiuhalisia kiliumiza moyo wake na alikuwa anajaribu kujitia imani, lakini pia kuwa na sehemu ya kujitia moyo yeye pamoja na dancers wake, ni tukio ambalo alikumbana nalo alipokuwa anatoka kwenye ndege. Aliweka wazi kwamba alipoteza begi ya nguo yake ambayo nguo zake ambazo aliziandaa kwa ajili ya performance. Tunafahamu moja kati ya kitu ambacho kinatumia muda mrefu, kinatumia nguvu kwa wasanii ni kuandaa mavazi yao ambayo yatatumika wakati wa kuonyesha show ama kufanya kutumbuiza. Lakini pia ni si yeye peke yake, alisema walipoteza mizigo, bags za kwake yeye mwenyewe pamoja na dancers wake. Kwa lugha nyepesi, alipoteza nguo zote ambazo ziliandaliwa kwa ajili ya onesho ambalo atakiwa afanye pale Rwanda katika utoaji wa tuzo hizo usiku wa jana. Ina maana dancers wake walipoteza nguo ambazo watakiwa wapande nazo ye mwenyewe, na aliandika ujumbe kwamba we are trying to be positive, kwamba tunajaribu ku stay positive, tunajaribu kubaki na uchanya wetu, lakini kiuhalisia lazima ikutoe kidogo mchezoni. Na ukiangalia katika orodha ya watu ambao walipanda kwenye kuperform, Zuchu alikuwa ni wa mwisho mwisho, yeye ndo alikuja kufanya amsha amsha pale mara baada ya watu kibao kupanda jukwani. Davido akafanya show, Diamond Platnumz kafanya show moja kali kabisa ambayo kiuhalisia inaendana na thamani lakini pia na ukubwa wake. Si hivyo tu, na wasanii wengine kibao akiwemo Yemi Alade, Zuchu akaja akapata nafasi ya kutumbuiza nyimbo zake mbili tatu pale mwisho. Lakini si hivyo tu, maumivu yaliendelea kwa Zuchu kwa sababu pia katika tuzo hizo ametoka patupu. Basically kwanza katika category ambayo alikuwa amewekwa, ambayo alikuwa ananyang'anyia, Zuchu pia alitoka patupu, hakufanikiwa kupata tuzo, huku tuzo aliyefanikiwa kupata akiwa ni Diamond Platnumz pekee. Chibu ndiye msanii pekee kutoka Tanzania ambaye ameibuka na tuzo za Trace Music Award. So Zuchu pamoja na kuelekea huko, lakini hakupata chochote. Ni kama imekuwa ni mfululizo sasa wa mambo tofauti tofauti ambayo amekuwa akimkumba Zuchu. Issue inaanzia kwenye mahusiano, lakini pili pia inakuja kwenye kazi zake, na isivyo bahati anakutana na bahati mbaya tena nyingine ya kupoteza vitu vyake wakati anajiandaa na show. Lakini licha ya hayo yote magumu ambayo Zuchu anayapitia, haimaanishi ama hii ni ukweli usiopingika kwamba anatakiwa kupewa pongezi, lakini pia anatakiwa kupewa heshima kwa sababu pia ndo msanii pekee wa kike ambaye ameonekana na amekuwa nominated katika tuzo hizo. Ni tuzo ambazo zina umuhimu, zina msaada mkubwa katika ukuaji na popularity ya msanii. Tunafahamu kwamba Zuchu ni msanii ambaye kiukweli ni mchanga tu kwenye career yake, hana hata miaka zaidi ya 10 kwenye game, lakini amekuwa na jina kubwa, amekuwa na mafanikio makubwa na mapokezi yamekuwa makubwa sana kwa upande wake. So na haina haja haina Maana kwamba kukosa tuzo ya Trace basi thamani yake inashuka ama heshima yake inashuka. No, bado heshima yake iko pale pale na anatakiwa kuthaminiwa kuwa moja kati ya mabinti ambao wanaiwakilisha vizuri kabisa Tanzania katika majukwaa ya kimataifa. Kingine, kwa nini nasema Zuchu ni kama mwezi huu ama yes, tuseme mwezi huu kwake imekuwa ni changamoto, ni kutokana na aina pia ya mahusiano yake. Kipindi hiki amepitia changamoto nyingi sana, kusemwa, kutukanwa, kuonekana si mtu mwema, lakini pia kuonekana anajipendekeza, huku wengine wakisema anashusha hadhi yake kutokana na aina ya maisha ambayo amekuwa akiyaishi katika ulimwengu wa mahusiano. Sipendi sana kuzungumzia swala hili kwa sababu moyo wa mtu ni kichaka bwana, na inajulikana wazi kabisa. Mimi binafsi ninachojua Diamond Platnumz anampenda Zuchu na Zuchu anampenda Diamond Platnumz, na ni maisha ambayo yapo, huku wengine wakisema ni drama zinaendelea, lakini recently wamekuwa wakithibitisha wazi wazi kwamba wao wana date bwana, na sio story tu za kupita. Lakini amekuwa akishambuliwa katika mitandao ya kijamii, maneno tofauti tofauti, watu wakimsema vibaya, huku wengine wakimbadilisha jina na kumuita ni king'ang'anizi, kwamba Diamond Platnumz hana muda na yeye, ila yeye ndo anang'ang'ania zaidi kuwa karibu na Diamond Platnumz, jambo ambalo binafsi bana namwachia Zuchu pamoja na Diamond Platnumz. Lakini pia Zuchu bana ni miongoni mwa mabinti wachache ambao chini ya miaka 3 kwenye game alikuwa tayari ameshafikia records kibao ambazo ni za thamani kubwa, lakini pia zilizojenga heshima yake kubwa zaidi. Kuna watu ambao wamekuwa wakitoa ushauri tofauti tofauti kuhusiana na namna ambavyo maisha ya sanaa ya Zuchu amekuwa yakienda, lakini mimi naamini WCB ni sehemu sahihi sana kwa upande wake. Ana watu ambao wanaijua vizuri game, na kukosa hii tuzo bana haimaanishi, narudia tena, kwamba thamani yake imeshuka. Bado ni muda wa kujipanga na kurudi tena. Una kipi cha kumweleza Zuchu katika kipindi kama hiki? Lakini pia nimekumbuka kitu kimoja ambacho tunatakiwa kumpa heshima yake, kwa sababu wengine ukipoteza mizigo yako ya msingi kama ile, ni lazima kwa namna moja ama nyingine ikutoe kidogo mchezoni, ikutoe kabisa kwenye utimamu wa fikra na akili. Lakini bado yeye alienda kufanya performance yake katika hali ya ukubwa. Heshima ambayo ameipa Tanzania si ndogo, ni kubwa pia vile vile, na tunatakiwa kuithamini na kuiheshimu vibaya mno. Binafsi nimeridhishwa na kile ambacho Zuchu alikifanya, na kiuhalisia hata Diamond Platnumz mwenyewe ametuwakilisha vema kabisa. Ni sehemu ambayo mimi, wewe na Mtanzania yeyote anatakiwa kujivunia, Mtanzania yeyote anatakiwa kufurahia, lakini pia kuwapa heshima wasanii hawa, kwa sababu wamekuwa wakituheshimisha mara kwa mara, wamekuwa wakitupa kitu tunachokistahili, lakini pia tunahitaji kuwaunga moyo, I mean kuwaunga mkono na kuwatia moyo katika kila hatua. Congratulations Zuchu, wewe you are a star and you are a shining star. Naamini katika nguvu yako, lakini pia tunaamini wewe ni miongoni mwa mabinti ambao Tanzania inaweza ikavushwa katika ulimwengu wa sanaa kutoka hapa tulipo mpaka pale tunapostahili. Una kipi mwenyewe cha kumweleza Zuchu? Niandike kwenye ulimwengu wa comment hapo chini. Usisahau kusubscribe. Hatua TV with you everywhere. Hatua TV iko nawe sambamba popote pale ulipo.